CHUM TV Online. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Pia nimefurahi kuwepo huu mradi kwa sababu ya usalama wa watoto wetu mitaani. Walikuwa na garagara, watoto wanafanywa vitendo vichafu, vitendo vibaya, au hata kama pengine utamwachia mzazi atamwacha na uchafu. Muda ule ambao wewe unarudi kazini, sasa yeye ndo anafanya zile juhudi za kuchukua zile takataka ambazo zimemganda asafishe, maana anajua mzazi sasa hivi anarudi kazini. Lakini akiwepo hapa, mtoto yuko katika hali ya usalama wa juu. Unajua saa fulani mpaka saa fulani mwanangu yupo katika ulinzi, na ikifika saa fulani mtoto wangu nikamchukue. Hata na mimi inanipa faraja kule kazini kwangu nakwenda nafundisha na nakaa mpaka muda wote wa kipindi au muda wote wa kazi, hali ya kuwa nina amani katika nafsi yangu na yule mtoto wangu.
Kwa hivyo tunaushukuru sana waletaji wa mradi, serikali kwa jumla na wadhamini wote waliochukua juhudi ya kuhamasisha huu mradi ukaja kijamii, kwenye jamii. Nawaambia hongereni na karibuni tena, na kama uko mradi mwingine unayekuja ili uhamasishe zaidi, tunamwambia mama atie saini zaidi ya mara 10 au mara 100 ili Watanzania tunufaike, kwa sababu wanawake wengi wa vijijini ilikuwa tumelala, ilikuwa wajinga. Tunaenda mjini tunamkuta mtu anaenda ofisini, tunajiuliza yule anaenda zake ofisini, wewe una
Pamoja. Baada ya kupata haya masomo na kuwaelimisha, nimepata kama mama watatu wamerejeshewa mahari yao. Wamefaidika na mimi pia nimefaidika.
Lakini mimi sitokuwa na mengi ya kuzungumza kwa sababu mengi nafikiri takriban yote yashazungumzwa. Ila mimi nitoe tu shukrani kwenu kwa kutuletea hii fursa ya watoto kuja hapa kwa ajili ya kulelewa. Kwa sababu fursa hii na imani wengi wanaitamani, lakini sisi ni miongoni mwa wachache ambao tumepata fursa hii. Lakini sisi pia tunasema kwamba hatutoiacha nyuma fursa hii.
Kusaidia kina mama kiuchumi, wanawake wa vijijini kiuchumi, umekuwa na manufaa makubwa sana, kwa sababu umejikita kwenye masuala ya shughuli mbalimbali za kina mama ambazo wanafanya, kwa mfano shughuli ya mwani, lakini umeongezea weledi kwenye masuala ya ushoni, lakini pia umewaongezea weledi kwenye kuhamasisha kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Kwa hiyo hayo ni manufaa makubwa ambayo tunayaona. Shehia ambazo zimeguswa na mradi wa JP RWEE, wananchi wake wamehamasika sana, hasa tukiangalia mifano ambayo imetolewa leo hapa kwenye majukwaa yetu ambayo yameundwa, majukwaa ya wanawake kuwawezesha kiuchumi. Wanawake wengi wamejitokeza kugombea nafasi. Kwa hiyo ni mifano ya wazi wazi kwamba programu ya JP RWEE imekuja kuleta mabadiliko, imekuja kuleta mabadiliko chanya kwa kina mama, kwamba zile nafasi ambazo zimetangazwa na watu wamezigombea, tumeona wanatoka kwenye miongoni mwa listi ya wanufaika wetu wa JP RWEE.
Nizungumzia siku wanawake duniani, niwapongeze wale ambao walianzisha kile kitu. Nawapongeza sana kwa sababu wanawake walikuwa hatujitambui kama tuko wapi au tuna nafasi gani. Lakini sasa hivi wanawake wengi wanagombea, kutashangaa mwanamke rais. Haijatokea ametoka nzaliwe. Mimi najua marais wanakuwa wanaume tu. Na nilizania ni sheria ile rais lazima awe mwanamume. Kumbe na mwanamke pia anaweza kuwa rais. Kwa hivyo naizungumzia siku ya wanawake wote. Kwa hivyo yale malengo yalokusudiwa basi tuwafanyie kazi. Tugombanie nafasi, tusiogope, tuteteeni haki zetu, tusidhulumiwe. Na ndani ya majumba yetu tuna uwezo wa kipato, basi lazima mwanamke uandae maendeleo yako, usichanganyike na mwanamume, mtakuja gombana.
Pamoja na kuhamasisha masuala ya wanawake katika uongozi, masuala ya kuwa na utoaji wa taarifa katika masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Hiyo ilikuwa ni moja ya malengo au jitihada katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo kitaifa yamefanyika Arusha, ambao mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo na sisi tukaonelea kwamba tuchukue hatua hizi kwa ajili ya kuielimisha jamii hii kupitia huu mradi, na tukaona tufanye usafi katika hiki kituo ambacho wazazi wanaleta watoto wao ili wapate muda zaidi wa kujishughulisha katika shughuli za ukulima wa mwani. Kwa hiyo tumeshiriki nao kwa pamoja, tumefanya usafi, tumehamasishana kuhusiana na utunzaji wa taka.
Hususan kupitia kanuni za PTR, kupunguza, kutumia tena pamoja na kurejelesha taka ngumu. Kwa hiyo tumewahimiza kwa pamoja, tumeshirikiana kwa pamoja na tumeweza kufanikisha kufanya usafi katika eneo hili.